Ikitangaza kutoka maandiko matakatifu ya Mungu yatoa Biblia. Hii ni Radio Neno la Mungu. Msikilizaji, kaa tayari kabisa kusikiliza taarifa habari kutoka madhabahuni pake. Habari kuu tulionayo ni hakuna biashara ya hasara na Mungu, wote mnapata, wote mnaridhika. Naam, bila shaka upo sawa na unaendelea salama kabisa na shughuli zako mbalimbali. Tafadhali ungana nami kwenye taarifa hii habari kama nilivyokuandalia. Naitwa Mbeni Ilema. Tuanze na habari kamili. Mwenyezi Mungu muumbaji wa mbingu na nchi ametangaza rasmi kwa watu wote kwamba yeye ni Mungu mwenye mbinu zote muhimu za kutuwezesha sisi kupata faida na wala si hasara. Hayo aliyasema alipokuwa akizungumza na watu kupitia nabii wake ambaye ndiye mwandishi wetu tunayemheshimu kwa kila namna, mwandishi pekee aliyepata neema ya kufanyika kuwa kisomeo cha Mungu juu ya habari hii, mwandishi Isaya, na ameweka vizuri habari hii katika kitabu cha Isaya mlango wa 48 mstari wa 17 hadi 18, nami ninanukuu: Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, asema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasaye kuifata. Laiti ungalisikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji na haki yako kama mawimbi ya bahari. Mwisho wa kunukuu. Katika hali ya kawaida Mwenyezi Mungu asingezungumza kuhusu faida kama hakuna biashara au jambo mtu analolifanya lisilohitaji kuwa na matokeo mazuri. Asemapo ni kuongozaye katika njia ikupasaye kuifata, haikosi ipo njia pia tunayopasa kuifata kila siku ili kuyapata matokeo chanya tunayoyatafuta. Katika kudhihirisha hilo, amewahi kuzungumza pia mahali pengine na maneno yake kunaswa na mwanahabari wetu mwingine, nabii wa Mungu, Nabii Musa, naye akaiweka vizuri taarifa hiyo kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8, nami ninanukuu: Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Mwisho wa kunukuu. Katika habari nilionukuu hivi punde inaonyesha faida kwa uwazi zaidi, ikiwa ni matokeo ya kuisikiliza sauti yake kwa bidii. Na ndio maana anasema kupitia kinywa cha nabii Isaya mlango 48 ule mstari wa 18, nami ninanukuu: laiti ungalisikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji na haki yako kama mawimbi ya bahari. Mwisho wa kunukuu. Kwamba ulifahamu ama kufahamu, Mungu anatuonesha wazi kabisa kwamba kumsikia anachosema na kutii kutenda kama anavyoagiza humfanya baraka kuja kwenye ghala zetu, hata kama huyo baraka asingependa kuja. Ingawaje baraka hana tabia kutokuja kwenye ghala ya yeyote anayesikiliza sauti ya Mungu kwa bidii. Maana kwa kumtazama tu baraka alivyo, ni kama mmiliki mwenye mafurushi mengi ya zawadi mikononi mwake ambayo tayari anamwelemea kutokana na wingi wake, na anamtafuta mtu wa kumtua angalau apumzishe mikono yake japo kwa muda, maana ni mengi mno. Hivyo ukijitia kwenye bidii ya kuisikiliza sauti ya Mungu, haikosi baraka ufurahi zaidi kwa ajili yako, maana huenda ukamtua mafurushi alionayo mikononi. Anaposema kwamba anamwagiza baraka, uwe na hakika baraka ni kiumbe halisi chenye kutembea, chenye akili na uwezo wa kupewa maelezo na kuyaelewa, na anayejua ghala ya kila mtu pamoja na asiyesikia sauti ya Mungu. Ndio maana anaweza kuiruka ghala yako endapo isikie sauti ya Mungu na kwenda kwenye ghala ya jirani yako anayesikia sauti ya Mungu. Jambo la kuelewa haraka, unapomwona jirani yako akivuna sana, hatindikiwi chakula, Anayo mahitaji yote na kadhalika. Kabla ya kufikiri vingine, tambua kwamba ameitii sauti ya Mungu kwa bidii katika kile anachokifanya. Hivyo huna sababu ya kumkasirikia, ila jirudie na jikague. Fanya bidii kujifunza neno linasemaje, kisha anza kuishi sawasawa na tunavyoelekezwa. Habari njema ni kwamba Mungu hazuiliwi na nyakati, kwamba huenda kuelewa juu ya ufunuo huu wa kutii ili kubarikiwa na kupata faida katika umri mchanga, na ni kama unaona umri wako umesogea sana, ila kama usisahau, usiache kukumbuka neno hili kwamba Mungu atarejesha muda wako wote uliopita ukiwa katika dhiki, na hata kama utaishi kwa muda mfupi. Baada ya kufahamu siri hizi, haikosi utashukuru kwa wingi wa fadhili zake. Na ndiyo maana anatuambia hivi katika kitabu cha Yoeli mlango wa 2 mstari wa 25 hadi mstari wa 26, nami ninanukuu: nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayarika kamwe. Mwisho wa kunukuu. Shauku yangu kwa kila habari unayosikia isiwe ni ya kuisikia na kuiacha ilivyo. Habari hizi ni habari za kiutendaji, habari zinazokuhitaji kuzitia kwenye utendaji ili kuyaona matokeo yake halisi. Usisahau kwamba mimi ni ushuhuda unaoishi. Nilimwomba Mungu kumtumikia na nilifanya hivyo baada ya kuona matokeo ya ahadi na pendo lake kwangu. Aliponialika mezani kwa mazungumzo, tukafanya mazungumzo, nikamshiriki ahadi zake, nikajifunza kama mwanafunzi na kuyavuka madarasa kama alivyokusudia. Nimeona kabisa matokeo yake mwilini, na uzoefu huo ndio tunaoweka kwenye habari hizi ili uweze kuzitumia zikuvushe na wewe pia. Nisingependa nipoteze muda wako kusikiliza habari ambazo hazitakuwa na matokeo chanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo tambua tu kila habari inayokufikia ni ushuhuda uliomo ndani ya maisha yangu, na ungependa kujifunza zaidi au kuna ushuhuda ungependa kunishirikisha kusudi tumtukuze Mungu pamoja, wasiliana nami moja kwa moja kupitia mikondo mbalimbali ikiwemo kurasa zangu za mitandao ya kijamii. Naam, tunafika mwisho wa habari hii kwa sasa, na bila shaka upo kwenye eneo sahihi la baraka zako, na wengi wenu umeanza kuhesabu mambo mema ya Mungu ambayo amekuwa akiyafanya katikati yenu. Unaweza kutufuatilia kwenye kurasa zetu za kijamii ili kuendelea kuungana nasi huko. Tupo Facebook na Instagram na tunapatikana kwa jina moja tu la Oreta Music Official. Vile vile unaweza kuungana nami mtangazaji wako kwenye kurasa zangu za kijamii. Nipo Facebook na Instagram kwa jina moja tu la LemaOE. Jina langu ni Ombeni Ilema. Hadi kipindi kijacho, Mungu akubariki sana.